Yep, anything can be alright. Kwa mara nyingine tena bwana. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kushare, usisahau kulike, like ili iweze kuwafikia watu wengi, share ili na wenzio nao waweze kupata ujumbe huu. Comment kipi unachotaka tuongeze, tupunguze, fanya hivyo. Bwana, leo nakuletea njia za kumtongoza mwanamke yoyote yule unayemtaka pasipo kutumia nguvu nyingi. Sasa leo nakuletea njia ambazo haihitaji kutumia nguvu nyingi, haihitaji kusumbuka, haihitaji kupewa miezi, masiku, miaka ili upate jibu lako. Hizo zote bla bla. Sasa leo nakuletea njia ambazo ukizitumia hizi usipofanikiwa. Tunaanza na njia ya kwanza. Njia ya kwanza, kuwa na sababu ya uhakika. Kuwa na sababu ya uhakika kivipi? Pindi unapoenda kumtongoza mwanamke, kuwa na sababu ya kwenda kumtongoza mwanamke yule. Sio unakurupuka tu, kisa umemuona mzuri. Kwa hiyo siku hizi vijana wengi wanakurupuka, wanakiona mwanamke mzuri ana shape nini, anatakwa, anaona yes, ndo hapa bwana. Kuwa na uhakika na unachokifanya. Kwa mimi naenda kumtongoza yule na nia hii na hii na hii na yeye. Hapa sisi tunazungumzia tuone mahusiano ambayo yanadumu. Tunaona mahusiano leo, kesho hadi tunaona ndoa. Tuzungumzie mambo ya uzinzi hapa. Hapa tunazungumzia mahusiano ambayo mwisho wake yanakuwa ni ndoa. Hiyo ni sababu. Njia ya kwanza, kuwa kwanza na sababu ya msingi. Ukishakuwa na sababu, hivi vingine vyote vinafuata. Njia ya pili, kuwa gentleman au kuwa mwanaume bora kwake. Kuwa mwanaume bora kwake kivipi? Unajua kila mwanaume anajiona bora kwa upande wake. Ila sasa jaribu kuwa bora kwa upande wa huyo mwanamke. Kivipi? Jaribu kumshauri, jaribu kumwambia hichi fanya, hichi acha, hichi hapana, hichi hivi. Jaribu kuwa mshauri mzuri kwake, hichi fanya, hichi hapana, hichi hivi, hichi acha, hichi hivi, hichi vile. Yaani unakuwa gentleman kwake. Hizo ndo njia, hiyo njia namba moja. Njia namba mbili, kuwa mcheshi. Hapa pagumu sana. Unajua kuna watu wengine sisi hawana, unajua ucheshi nao ni sanaa. Kwa mtu hapa anaweza akafikiria labda niwe Joti au niwe Mr Bean au Charlie Chaplin. Hatuhitaji hapa kutumia nguvu kubwa sana. Yaani hapa unatumia maneno tu, ucheshi wa maneno. Unaweza kumsimulia matukio yako ya nyuma yaliyopita ambayo unaona haya nikimsimulia yanaweza kumfurahisha. Yaani mpe furaha, Mpe furaha, ajisikie mtu wa furaha, awe anacheka kila muda. Yaani awe anakumisi, si unajua zile hapa ningekuwa na fulani hapa, sasa tungekuwa tunaongea hichi, angekuwa ananifurahisha hichi na kile. Yaani kuwa mtu wa hivyo. Kuwa mcheshi haihitaji nguvu nyingi, utumie nguvu nyingi sana, hapana. Ni kuongea naye tu mambo mawili matatu anafurahisha, yani ni acheke, afurahi, unajua ile. Yaani hapa unachofanya ni kumteka. Ndio kinachofanyika hapo. Kwa hiyo inabidi uwe mcheshi kwake, ongee naye mambo mawili matatu ambayo yanafurahisha. Chunga sana kuongea naye mambo ambayo unajua atamchukiza au atamtia hasira au atamtia huzuni. Chunga sana mambo. Ngoja njia ya nne, kuwa karibu naye. Kuwa karibu naye kivipi? Kuwa karibu na mtu kunamfanya awe na faraja. Sasa kama unataka, yani katika hizi njia ukitaka mtu umpate bila hata kupata tabu, yani wewe jenga ukaribu naye tu, kuwa karibu naye, Story mbili tatu unamsaidia kazi, fanya hivi, Kazi hii unamsaidia, nisaidie hichi unafanya, yani unakaa naye unampa faraja, ukitumia na ucheshi napo ukiwa unamfurahisha furahisha, mtu anakuwa anakumisi. Yaani ukiwa upo anaona da, mtu fulani hapa angekuwepo, ningekuwa nina furaha sasa hizi tunaongea tunacheka. Yaani wewe unamtengenezea kitu fulani akilini mwake kwa kumisi. Kitu cha tano, kujiamini. Hichi ndio kitu kikubwa sana kinachohitajika. Kujiamini is a big component kwa mwanaume yoyote yule. Inabidi ujiamini. Yaani kitu ambacho anashindwa kukifanya mwanamke, wewe mwanaume inabidi ukifanye. Mwanamke wewe yani atatokea kukupenda kwa sababu yeye wanawake wana asili ya uoga kwenye jambo lolote lile. Wana asili ya uoga. Sasa mwanaume atakuwa usio muoga, uwe unajiamini ufanye jambo lolote lile.
Ambalo unaona lakini ambalo liko sawa, ambalo sio kama jambo ambalo liko sawa, jambo ambalo liko sawa. Wanawake huoga na uoga. Kwa hiyo mwanaume inabidi kwa mfano kama mdudu anamuogopa, inabidi mwanaume uingilie pale, umtoe yule mdudu, umuue, ufanye hivyo, yani ulikuwa sasa sio yeye anaogopa na wewe tena unaogopa. Katika mambo yote haya 10 nitayoongea hapa, ili kujiamini lishikilie, ili ndo nguzo kuu ya mwanaume ambayo itakufanya upendwe. Jiamini. Kuwa na yaani ujiamini kile unachokiongea, unachokifanya, jiamini kwa vitu vyako vyote. Pointi ya 6, muonyeshe uzuri wako. Muonyeshe uzuri wako sio sura wala pesa. Uzuri wako tunazungumzia kipaji. Kipaji au nini unachoweza kukifanya, unaweza kucheza mpira. Muonyeshe kuwa wewe unaweza kucheza mpira. Yaani si unajua ile atambue kuwa wewe bwana, mimi bwana mwimbaji, ajue kama wewe ni mwimbaji unamuimbia kidogo, bwana mimi nafanya sanaa na act, naigiza, anaona kidogo vitu vyako ulivyokuwa unaviigiza igiza. Yaani mweke huru akujue, yani akujue, aone kipaji chako, yani muoneshe nini una uwezo gani, Usimfiche. Yaani wewe muonyeshe kwa bwana mimi dansa, nacheza, yani ajue yani kitu gani ambacho wewe unafanya. Hii itamfanya atoke kukupenda kwa kile ambacho unakifanya, kukubali vile ulivyo. Point ya 7. Hii inasema tafuta udhaifu wake. Bro, hapa ndipo wanaume wengi wanapofeli. Kuna baadhi ya wanaume huwaga hawajui wanawake wanataka nini, hawataki nini. Afu hawajui kusoma mwanamke huyu yuko hivi, mwanamke huyu yuko hivi. Wao wanachojua tu kuwa wanawake wote wako sawa. Sasa hapo ndipo wanapokosea. Kila mwanamke ana madhaifu yake, ana hichi anapenda, hichi hapendi, hivi na vile na hivi. Kuna wanawake wengine watu wa dini, wengine yani wanatofautiana yani. Kwa hiyo pindi unapokuwa unamtaka mwanamke, jua kumsoma udhaifu wake, udhaifu wake ni upi. Labda mwanamke huyu anapenda vitu fulani, labda anapenda mziki sana, basi na wewe njoo hivyo hivyo kimziki mziki, nawe kuwa unapenda mziki ili muende sawa tu, ili ajue kuwa huyu nilokuwa naye tuna share idea. Yeye anapenda mziki na mimi napenda mziki, basi atafurahi. Au anapenda story story, basi naye njoo kuwa mtu wa story story, bla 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 bla, utakuta mnaendana wote sawa. Labda anapenda movie series, na jaribu kufuatilia fuatilia kumletea series, jaribu kukaa naye mnadisiana disiana series, hivi vile vile, yani mjue udhaifu wake, afu tumia ule udhaifu wake kufanyaje, kumweka karibu na wewe ili uweze kufanikisha lengo lako. Yaani hapa hatutumii nguvu, tunamtongoza kiakili, hatutumii nguvu. Kuja pointi ya 8. Hiyo anakuambia jua kucheza na akili yake. Unajua wanawake huwaga asili sana. Anaweza akawa anatamani umshike lakini akashindwa kukwambia. Anaweza akawa anatamani umfanyie kitu fulani lakini kukwambia hawezi, anabaki tu kimya. Lakini wewe mtoto wa kiume sasa unabidi ujue kucheza na akili yake, ubidi umwangalie, umuelewe, ujue huyu sasa hivi hapa anataka nimshike lakini kuniambia hawezi. Huyu sasa hivi hapa anataka niwe karibu naye sana lakini kuniambia hawezi. Anataka nimkumbatie lakini kuniambia hawezi. Sasa unajua kucheza na akili yake. Alafu hapa kuna kuja sasa kitu kinaitwa kujiamini. Mtoto wa kiume usiogope kufanya jambo kwa mwanamke. Labda mwanamke anataka umkisi nini, Jiamini, do this. Kucheza na akili yake. Kucheza na akili yake ni vipi? Unamsoma sasa hivi anataka nini, anapenda nini, sasa hivi kakasirika, sasa hivi anafurahi, sasa hivi yuko hivi, sasa hivi yuko vile. Yaani jua kucheza na akili yake at the moment, jua kucheza na akili yake. Anataka nini sasa hivi? Sasa hivi yuko hivi hapa, sasa hivi kakasirika, sasa hivi hapa anataka hichi, sasa hivi hapa hivi, sasa hivi hapa alipo anaonekana kama anahitaji kukumbatiwa, basi unamkumbatia. Yaani baada ya zile zote unajua, kwa sababu njia hizi moja kwa moja zinakupeleka kwenye mafanikio. Yaani haihitaji kutumia nguvu nyingi kwanza kumwambia oh, unajua mimi nikilala na kuota, oh, nikinywa maji na kuona kwenye glasi. Yaani hapa hazihitajiki hizo. Yaani hapa ni akili tu. Unafuata njia hizi, ni akili tu hapa. Mwisho wa siku yani wewe mwenyewe utashangaa maajabu. Njia ya 8, jua kucheza na akili yake. Sasa hivi anapenda nini, anataka nini, ana hichi na kile na hichi, Hivyo yani. Bwana, njia ya 9 anakuambia jaribu kuja na vitu tofauti. Bwana, hii ujue usikalili kitu kimoja kila siku. Nikikutana naye nitaongea hivi, nitafanya hivi, nitafanya na hivi. Jaribu kuwa mbunifu wa vitu tofauti tofauti. Leo njoo kivingine, njoo leo ongea naye kihivi, kesho njoo ongea naye vile, kesho njoo mletee hichi, kesho yani kuwa mtu fulani tofauti tofauti. Njoo leo mwambie hichi, mwambie kesho mwambie kingine. Yani Njoo kesho mchekeshe hivi, njoo kesho mchekeshe vile. So kila siku unakuja unarudia mambo yale yale tu, unaongea vile vile mambo yale yale tu kila siku, una stories zingine mpya. Yani wewe ni vile vile uko tu, ubadiliki, yani wewe ni vile vile. Bro atakuchoka. Yani katika hizi zote zinashirikiana, zote zinafanya kazi moja. Mbinu zote, njia zote, zote zinafanya kazi moja. Kwa hiyo ukijumuisha hii na hii na hii na hii, tunapata lengo moja. Sasa ukifeli kwenye moja, bro, inakuwa ni tabu na kazi hapo. Kwa hiyo inakubidi ujaribu kuja na njia tofauti tofauti za kumfurahisha. Yani njia, yani kesho leo njoo hivi, badilika badilika, yani usiwe mtu wa vile vile kila siku mambo yale yale unaongea vile vile. Yani kuwa na mtu mbunifu ambaye anakuja kitofauti tofauti. Mwanamke atakupenda mwenyewe. Njia ya 10. Bwana, hii njia ndo ambayo inaleta majibu sasa. Kwa vile vyote ulivyofanya, sasa hii njia ya 10 ndo inaleta majibu. Hii njia ya 10 inakwambia tafuta muda wa kwa nyinyi peke yenu, yani muwe faragha, yani sehemu ambapo mtakuwa wawili mnaweza kuongea mambo yenu pasipo kububuziwa na vitu vyovyote au mtu yoyote. Inabidi utafute sehemu ambayo mtakuwa wawili tu. Hapa sasa mnaanza stori za hapo zinabadilika, naongea hapo inatakiwa ibadilike. So tena sio vile vile unapoongea ile kawaida mnataniana, hapo inabidi muongee kiromantic kidogo, inabidi mtoto aivume kidogo, unashuka. Unajua mnaongea sasa masuala yale nyeti nyeti. Yaani hapo ndipo tunapopata jambo lolote linaweza likatokea, Akahitaji kukumbatiwa, akahitaji umbusu, akahitaji, yani hapo ndipo unajikuta sasa umezama ndani ya mahusiano. Kwa hiyo ukianza zile njia zote, hii njia ya 10 ndio inakuonyesha kuwa bwana, hapa bwana umefanikiwa ama umefeli. Ukijikuta mpaka njia ya 10 inafika, bro, hakuna majibu yote. Ukikaa naye kama umekaa na nani, hata mama, kama umekaa na mama yako au nani dada yako, bro, ndio kama mkikaa naye, mkipata nafasi ya kukaa naye, inabidi yani kuna romantic fulani hivi, kuna nani mnaongea kihisia, kimacho, yani unajua zile mchezo, yani ukishacheza na akili yake, yani njia zote zinashirikiana hizi. Ukipata nafasi ya kukaa naye utamsoma zaidi na utajua huyu sasa hivi kashakolea, huyu bado. Alafu kuna njia hii ya nyongeza, msifie, Msifie vile anavyoonekana, yani upende penda sana kumsifia, leo umependeza, hivi, yani msifie sifie vile, unajua zile japo kwa zingine zinakuwa uongo kweli, lakini usizidishe uongo. Mtu mweusi unaanza kumwambia mpenzi wangu umependeza, upo kama Selena Gomez, wewe mwambie umependeza na rangi yako ukipaka mafuta, yani mpenzi wangu wa African beauty kabisa, yani. Yani penda penda kumsifia sifia sifia sifia. Yani ndio hivyo, hizi njia zote 10 hizi ukiziweza hizi, bro huyu achomoki. Tunarudia tena, tufanya summary njia ya kwanza. Njia ya kwanza anakuambia kuwa na sababu ya uhakika, yani kuwa na sababu ya uhakika na kile unachoenda kukifanya. Njia ya pili inakuambia kuwa gentleman, yani kuwa mwanaume bora kwake. Njia ya tatu unaambiwa kuwa mcheshi. Njia ya nne unaambiwa kuwa karibu naye, penda, yani jenga ukaribu naye zaidi. Njia ya tano nakwambia kujiamini, jiamini pindi unapokuwa naye, jiamini chochote kile unachokiongea, chochote unachokifanya, jiamini. Muonyeshe uzuri wako, muonyeshe uzuri wako, muonyeshe kipaji chako, muonyeshe uwezo wako, kipi unachoweza kufanya. Unaambiwa njia ya saba unaambiwa tafuta udhaifu wake, tafuta kitu gani ambacho yeye kwake ndo kidhaifu, anaogopa, labda anapenda. Unajua hata kupenda napo ni udhaifu pia. Njia ya nane, jua kucheza na akili yake. Hapo nishaongelea sana, jua kucheza na akili yake, hata yenyewe inajieleza. Njia ya tisa, jaribu kuja na vitu tofauti tofauti kila siku, jaribu kubadilika, kuja na mambo tofauti, usije na mambo yale yale tu, atakuchoka. Njia ya 10, tafuta muda wa kuwa na yeye, kuwa nyinyi peke yenu wawili tu, mnaongea mambo yenu ya faragha. Na njia nyingine, msifie. Zipo kama 11 hapo nimetaja, ila wewe msifie hiyo, hiyo ya kawaida tu. Kusifiana kupo kawaida tu, hata unamsifia mama yako, unamsifia dada yako, hiyo ni kawaida tu. Jaribu kumsifia. Yaani ukifuatilia hizi njia zote 10, huyo achomoke, lazima umpate, lazima awe wako. Yes, hapo tumefikia mwisho. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kushare, usisahau kulike. Bwana dole dole gumba yani. Unajua, usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kucomment, hivyo vyote. Makala inayofuata bwana, nitawaleteeni njia za kumfanya rafiki wako wa kike kuwa mpenzi wako. Unajua kuna watu wana marafiki, afu unafika kipindi unatokea kumpenda, afu unashindwa jinsi gani kumwambia, kwa sababu mwanzo mlianza kama marafiki, afu dakika ya mwisho unakuta unakuja unamwambia, afu anakugeuzia kibao akwambia, mimi sikufikiria kama wewe utaweza kuniambia mambo kama hayo.
Mi siwezi kuwa na wewe kwa sababu wewe kama kakaangu. Hiyo yote inatokana labda mlikuwa marafiki sana. Sasa dakika ya mwisho unakuja kumtamkia hisia zako, anakuja na kuona namna gani vipi. Sasa nitakuja kukuletea njia ambazo rafiki wako wa kike, rafiki yako wa kike unaweza kumfanya awe mpenzi wako. Hutumii nguvu nyingi. We share, like, comment, tukutane kwenye kipindi kijacho. Sio kusubscribe tu. Ciao. Anything can be your last. Anything can be your last.